Mke wangu, hivi ushirikina utaisha lini hapa kijijini kwetu?
Yaani mume wangu mimi mwenyewe nashangaa. Yaani ushirikina kijiji kimekuwa ni tabu sana. Yaani hapa tumuombe Mungu tu atusaidie.
Hivi singekuwa mzee kama kupita eneo aliloanguka kijana, sangekufa yule kijana.
Ungemuona jinsi alivyokuwa amedondoka.
Jamani, habari za hapa?
Nzuri bwana.
Salama.
Mmeshindaje?
Ah, tujambo sisi bwana.
Naona mmepumzika.
Naam, naam.
Jamani, nimesikia mnasema kuna mtu kadondoka. Sasa nani aliyedondoka?
Ah, ni nazi tu zimedondoka.
Nazi ndo zimedondoka. Si mmesikia hapa mnasema mzee kama ndiye aliyedondoka.
Mzee kama adondoke, ana kifafa yule.
Sasa mbona majibu yako hayaendani na maswali ninayokuuliza?
Hata mchunga ni mchungu, pia ni mboga, lakini ni dawa.
Una maana gani?
Rudi darasani.
Yaani nirudi darasani mimi nikasome, niangalie misharubu yake kama waya nyaka na nyakalo.
Ndiyo.
Nirudi darasani mimi? Nimekalia umbea tu, kunguru wa Unguja.
Mzee mchawi sana.
Hivi mume wangu, huyu mzee Kasisi ataacha lini uchawi?
Na Ndio maana mimi nimemjibu shiti pale. Sababu akazena kajua ni kachawi sana. Ndio kanachosumbua hapa kijijini.
Jirani, habari za nyumbani?
Baba. Nzuri baba.
Ndio, ndio.
Habari za ulikotoka?
Salama tu.
Ndiyo.
Tuko kwenye majukumu yetu.
Ndiyo baba.
Haya.
Haya maharage yana mawe haya. Ndio nataka niwape. Sema yanawahi kuiva. Ukiyapika ya dakika 2 maji mara moja.
Tandu,
Naam shangazi.
chukua hapo madumu hapo, uende pale bombani. Kuna yale mengine uliacha mawili yale, watakao uyachukue yale mawili uyalete hapa au ukayaache bombani.
Ah, sawa.
Sema yule akiendaga kisimani anachelewa kurudi huyu.
Ndio nataka nimwambie.
Aya, nawahi bombani hapa.
Asa ukienda bombani huko sio unachelewa kurudi, uwahi kurudi.
Ah, leo mapema sana. Sina unachokiandaa hapo.
Asa lako saa 1 wewe unarudi hapo.
Aya.
Baba,
Naam.
karibu.
Asante wanangu.
Karibu sana baba.
Au maharage ya mchana ya jioni?
Ya mchana ya baba.
Ah, kwa sababu njaa inauma sana.
Yanawahi kuiva haya baba.
Ah, hatari.
Baba, mbona una huzuni hivyo?
Hakuna watu wabaya wanangu kama binadamu.
Kwa nini baba?
Nimetegewa wachawi watego njiani, ili nikipita pale ninase, na sio kunasa tu, nife kabisa.
Yaani ndo kanafagia saizi. Aka katoto bwana. Hodi hapa.
Karibu.
Unafikiri nakaa hapa? Sikai.
Heshima yako mkuu.
Nimepokea. Mwenzio nimekuja na furaha, lakini kama na huzuni hivi. Lakini najua yote ni umbea tu unanisumbua. Mwenzio si nimepita kwa mwenyekiti, nikakuta kama wanaongea kitu hivi. Sasa nazidi kupita nakuta wanaongea, oh, kadondoka, amedondoka. Sasa nikasema huyu kadondoka nani? Si ndo nikachepuka pale sasa, nikapita kusikiliza. Jamani, habari za hapa? Wakasema salama, naona mmetulia. Jamani, nimesikia kama mnasema kuna mtu kadondoka hapa. Nani? Si ndo wakaruka wakakataa katu katu. Nikaona kwa sababu huyu ni mtu mkubwa, nikajua tayari Tula ameshadondosha mbuyu, kwa sababu jina lenye la Tula ni pasua, kisha pasua huyu. Nikasema haya, mi naondoka. Ndo maana nikasema lazima nije nikutaarifu ujio wangu sasa, tusije tukaonekana hawa wanakijiji wamejitenga. Twende nyumbani kwake tukaangalie, tujifanye na sisi tuna huruma. Ukifika pale unaangalia hata kulia kwake, sio unakurupuka tu kulia.
Nilisema mkuu, mzee kama ni mtu mdogo sana kwetu, asingeweza kutusumbua kiasi hichi.
Unaona, na ndo maana nikasema lazima cheo kipande.
Basi ngoja nijiandae.
Haya, katoto aka jamani, yaani sikutegemea kama kangedondosha mbuyu ule kwa wembe. Katoto kanapenda kazi yake aka jamani. Ai, ai, ai. Haki ya Mungu. Unaweza kwa macho kakazalau, lakini Lakini kana kazi kubwa haka.
Twende mkuu.
Aya.
Bahati mbaya kuna kijana watu anapita pale, kaingia kwenye mtego kanasa.
Maskini.
Sasa mimi nasikia kelele tu, kwa sababu mimi nipita njia ya juu. Nasikia kelele tu. Mimi nikafanya haraka nikasogea. Kufika pale nikamkuta yule kijana kalala pale. Nikaangalia pale. Hey. Nikasema kweli kijana wa watu ameingia kwenye anga ambazo sio zake. Nafsi imenishinda sana. Ikabidi niende nikamponya yule kijana wa watu. Na kwa kweli namshukuru Mungu nimefanikiwa kwa hilo. Sasa amenyanyuka yule kijana akanishukuru, akaondoka, na mimi ndio nakuja huku nyumbani.
Kwa sasa baba, huwa unapunguza safari zako za mara kwa mara.
Ni kweli baba, hata mimi namuunga mkono hizo. Punguza safari za moja kwa moja hizo. Watakuja kukua babangu.
Hilo mnalosema wanangu ni kweli, lakini bado mpaka nimpate mwanangu na haki ya mwanangu niitie mikononi mwangu, hapo ndipo nitakapoweza kutulia. Lakini kwa sasa siwezi. Niacheni wanangu.
Baba, watakuwa babangu, bado tunakuhitaji.
Naomba tu wanangu miruhusu.
Semeni, nimekuita hapa uje unihakikishie yale ninayosikia mtaani.
Kipi hicho?
Nasikia unanitangazia kwamba mimi nimekupa ujauzito. Halafu imekuwa ni muda mrefu sana tangia mimi na wewe tukutane kimwili. Kingine, kwa nini hukuniambia kama una ujauzito wangu?
Nisikilize kibwana. Hata mimi mwenyewe nimekuja kujigundua kwamba ni mjamzito baada ya miezi miwili kupita. Ndo nimejigundua kwamba ni mjamzito. Na laiti ningekuwa najua kabla ya kuachana, mimi si ningekwambia. Halafu isitoshe, tangu tuachane mimi na wewe, sikuwahi kukutana na mwanaume mwingine hapa kijijini zaidi yako wewe. Kwa hiyo babangu, hii mimba ni ya kwako.
Unasemaje wewe?
Mimba ni ya kwako.